Magonjwa ya zinaa hapa tumetaja mengi including kisonono, kaswende, maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Kwa hiyo hivi ni vitu vyote ambavyo vinaweza vikawa ni manufaa ya kutumia kondom. Kwa hiyo kama njia rahisi, cheap and yani ya bei rahisi, lakini pia ni rahisi kwa kutumia, lakini pia ni very effective, meaning inafanya kazi kama ikitumika kwa usahihi, ni kondom.
Condoms.
Kwa hiyo ningependa wote tuondoke na ujumbe huo. Tumepata ujumbe kwamba mahitaji yako wewe yanaweza akahitaji uwasiliane na mtoa huduma afya ili kuweza kujua njia gani ambayo ni bora zaidi kwako katika hizi njia nyingine. Lakini kwa mtu yoyote tu ambaye yuko kwenye umri ambao anaweza akapata ujauzito au akampa mtu ujauzito, njia rahisi ambayo hata hahitaji kwenda kuongea na mtoa huduma yoyote ni kutumia kondom, si ndio?